إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na vipindi vyetu na mada yetu ya al-infaqu wa adabu. Tukazungumza katika darsa iliyokwisha kwamba anwaul infaq, moja tukasema katika aina za kutoa kuna kutoa aina ya wajib, alafu kuna kutoa hii mustahab. Tukasema wajib kama vile mtu yeye mwenyewe kujilisha mwenyewe au kuwalisha wanaye, kuwasimamia wake zake, kuwasimamia na vitu vinginevyo. Na ile ambayo ni mustahabu tukasema kama mtu kutoa sadaka tatawwu, akajenga nyumba za mayatima, akajenga misikiti, akajenga mashule, akachimba visima, akajenga barabara na vitu vinginevyo. Leo insha Allah taala katika mada yetu hii, darsa yetu, min thamarati al-infaqi al-mashru', matunda ambayo atayapata mwenye kutoa, yule ambaye anatoa katika kisheria, katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema itolewe, anapata faida gani? Matunda yake ya kutoa ni nini? Kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anamwandalia mtu huyu? Kwa sababu unaweza kutoa, lakini njia uliyotumia katika kutoa si ya kisheria. Umetoa katika sabili taghut, katika njia ambayo si ya kisawasawa, njia ya shetani, njia ya taghut. Ni nini faida ambayo mtu anaipata yule ambaye anatoa fi sabilillah, katika njia ambayo ni mashruu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka? Kwanza kabisa, dukhulul janna. Mwenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, matunda yake ni kuingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukhulul janna, anaingizwa peponi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, fanyeni pupa kuendea msamaha wa Mola wenu. Sari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu, kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin arduha, na pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake upana wake as-samawati wal ard, ni upana wa mbingu na ardhi. Pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii wameandaliwa wacha Mungu. Hao wacha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala akataja sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra. Hao wacha Mungu ni wale ambao sifa zao yunfiquna fi sarrai wa dharra, wanatoa kwa siri, kwa watu, wakati ambao watu ana furaha, wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wa dharra, na wakati ambao vile vile pia ni wakati ambao si ule wakati wakati wa shida wanatoa vile vile, wakati wakiwa na furaha Na wakati wakiwa hawana furaha vile vile, wakati ambao wana taabu katika maisha wanatoa. Kwa hiyo kwamba kutoa si mpaka uwe na mali nyingi. Hata wakati ambao mtu ana mali kiasi anaweza akatoa, fi sarra wa dharra. Na sifa yao nyingine, walkadhimina alghaidha, ni wenye kuzuia hasira zao, wenye kuzuia chuki zao, wenye kuzuia mifundo yao, wenye kuzuia kile ambacho wao wanaona kwamba wakifanya kinaweza karibu mali zao, amali zao njema, wewe kujizuia. Wala afina anin nas, na sifa yao nyingine, kazi yao ni kuwasamehe watu pale wanapokosewa. Mtu amekosewa, haraka yeye anasamehe. Na ndio maana mtu ukiwa una uwezo wa kulipiza, usilipize, samehe. Alafu inda almaqdara, samehe wakati unao uwezo wa kulipiza. Una uwezo wa kulipiza, wewe unasamehe. Lakini unao uwezo wa kulipiza kisha ndiyo unasema lazima utaniona mimi ni nani, unanichezea mimi. Lakini sifa za wacha Mungu, wal afina anin nas, wanawasamehe watu pale ambapo wao wanakosewa, wanasamehe. Anamtukana mtu, anavunjiwa heshima mbele ya watu, alafu anasema ehe bwana, anasema nimeshamsamehe, mwacheni hali zake. Kuna mmoja wa viongozi aliwahi kuja kufedheheshwa mbele ya kadamnasi ya watu, alipigwa kibao mbele ya watu, lakini hatimaye akasema mwacheni hali zake. Kama vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimfanyia hila kusudi, maudhi, kila aina ya maudhi, kila aina ya ubaya Makuraishi wa Maka. Lakini wakati anafanya Fath Maka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza watu wa Maka, Makuraishi, mnadhani nyinyi nitawafanya nini mimi leo? Kaaba iko chini ya utawala wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan na genge lake na watu wake wa mji wa Maka wametulia, wamedhalilika, wako chini ya jeshi la Waislamu. Wakaanza akhu karim wa ibn akhi karim, ni ndugu yetu mkarimu, mtoto wa ndugu yetu ambaye ni mkarimu, hatuna chochote ambacho tunadhania utufanyia tu ukarimu wewe. Akawaambia idhhabu wa antum tulaqa, nendeni zenu na nyinyi mmeachiwa huru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam angeyakumbuka yale ya nyuma alafu akalipiza kisasi, nadhani mji wa Maka siku hiyo wote ungeloa damu. Wala afina aninas, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mcha Mungu, kwa sababu yeye ndiye anaamrisha watu wawe wacha Mungu. Akaonyesha mfano mkubwa sana. Mfanyie wema adui yako pale ambapo anadhania wewe utamlipiza kisasi, wewe mfanyie wema. Alafu yale ambayo yeye amekufanyia jifanye kana kwamba wewe wala haunayo. Utamuona ambavyo atakavyobabaika na kuhangaika, jinsi ambavyo atapata tabu. Lakini wewe unamchukulia kwamba watu wasema mchukulie hize, mchukulie tu hivi aende. Wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya ihsani. Ihsani ni kitu kikubwa sana. Kuna vitu viwili hapa, kuna wema na ihsani. Wema, albirru la yabla, wema siku zote auozi. Wal ihsan, kumfanyia mtu ihsan Kana kwamba unataka umlipe kile ambacho alikufanyia. Huwa ni vigumu sana kulipa ihsan. Kuilipa ihsan ni ngumu sana. Na ndio maana ihsan ilivyotafsiriwa katika tauhid, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona hivi ihsan. Basi ikiwa wewe haumuoni Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yako unaifanya au kwenye jambo lako unalifanya, basi fa innahu yaraka, yeye Allah subhanahu wa ta'ala huyo anakuona. Hii ni ihsan. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wanafanya ihsan kuwafanyia wenzi wao. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa matunda faida ya kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, alwiqayatu minan nar. Ya kwanza dukhulul janna, ya pili alwiqayatu minan nar, ni kinga. Kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ambayo ni wajibu au mustahab ni wiqayatu minan nar. Unaweka kinga ya katika wewe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kutoa sana fi tariqi alwajib au almustahab, basi mtu huyu yaj'alu alwiqaya bainahu wa baina an-nar, anaweka kinga, ukuta ambao kinga hii kati yake yeye na moto, kwamba hatoingia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa takfiru as-sayyi'at, na kufanya hivi ni kuondoa takfir, kuyafuta madhambi, kuyafuta yale ambayo ni mabaya yote ambayo mwanadamu ameyafanya. Toa fi sabilillah, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma katika njia wajib au njia mustahab, unayafuta madhambi yako. Hadithi iliyopokewa na Sheikhan, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, hata kama ni nusu au ni ubale wa koko ya tende, uogope. Leo hii mwanadamu inafikia anakwambia, mimi hata kama nikiingizwa peponi basi wewe nitoe. Anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu sana. Mali aliyokuwa nayo anaitumia katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala haziridhii. Anafikia Muislamu anaingia makhmar ba, anawanunulia wenzake pombe, anawaambia kunyweni mpaka mtayoge pombe, alafu bili yake leteni mimi. A'taka Allah subhanahu wa ta'ala malan, Mwenyezi Mungu amekupa mali, basi hata shukurani huna, hata ihsani hauna. Unaona kwamba wewe kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo umuudhi na uwaudhi wenzio, wanadamu wenzio hapa duniani. Hata ile adabu ya mali huna, hata hisani. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqun nara, ogopeni moto. Ukaweka thamani ya moto huu tuliokuwa nao na moto ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia kule akhira, uiddat lilkafirin, kawaandalia makafiri, ukaudhania ni sawa sawa.
Mtume akasema ittaqun nara, waogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, hata kama ni kwa ubale wa kokwa ya tende, kokwa ya tende, ubale wake kichani katikati, nusu yake, uogope moto wa jahannam. Hauingii moto isipokuwa mtu ambaye ni kafiri, isipokuwa mtu ambaye ni asi, isipokuwa mtu ambaye kachupa mipaka. Tuogope moto ndugu zangu katika imani. Wayakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akizungumzia sadaqa, as-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara, akhrajahu Tirmidhi. Sadaka hii mtu anaitoa sadaka, shilingi moja yako, shilingi 10 zako, umewanunulia watoto wa shule penseli, hivi una vidogo vidogo hivi, sadaka yako unaifanya unaitoa, as-sadaqatu, hii sadaka unaifanya hii, tutfi'ul khati'a, inayazima makosa, madhambi madogo madogo unayofanya, sadaka inazima. Sadaka unaitoa wewe inayafuta yale madhambi ambayo umeyafanya baina ya muda mpaka muda, inayafuta. Kama vile swala unaiswali kutoka swala moja kwenda swala nyingine, hapa katikati hapa mwanadamu ambapo unateleza makosa madogo madogo, hii swala yako inafuta. Ndio sadaka vile vile inafuta madhambi, kama vile ambavyo yutfi'ul ma'u nara, kama vile ambavyo maji yanaweza yakauzima moto, ndivyo ambavyo sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watazamaji watukufu, wallahi tutoe sana sadaka. Sadaka toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inafanya kazi. Miongoni mwa thamarat za al-infaqu fi sabilillah takthiru alhasanati wa mudha'afatu al-ujuri adhafan mudha'afa. Thamarat za kutoa ni takthiru alhasanati, ni mtu kufanya, Allah anampa mema mengi. Unafanya kitu kimoja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala moja anakupa biashari amthaliha, anakupa thawabu 10 na ziada, mudhaafan dhaafan mudhaafa, anakupa ziada na ziada mpaka inafikia la tuhsa, anakupa tu Allah subhanahu wa ta'ala ila 700 dhifin, anakupa mpaka 700. Moja dogo tu ulilofanya, umetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake anakupa wewe zaidi. Umemfanyia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kule kuangalia wanadamu wenzako, wewe umemsaidia binadamu wenzako. Ndio akasema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu fi auni abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Pale ambapo unamsaidia mwenzako, basi Allah naye anakusaidia. Miongoni mwao nini? Takthiru alhasanat. Allah anakuzidishia zaidi na zaidi kwenye mema, wa mudhaafati alujur, na Allah ule ujira anakulipa, anakupa zaidi tena, adhaafan mudhaafa, zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kwenda mbele. Sasa unamkuta mwenzako anatoa sana na Allah naye anampa sana, anatoa sana na Allah naye anamzidishia zaidi. Yote ni nini? Umeutambua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hii mali hii ambayo ni neema aliyonipa Allah subhanahu wa ta'ala, hii mali basi nimempa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akatambua kwamba huyu mja wangu yeye amenitambua mimi, basi nampa, namzidishia yani zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Yeye amfauhum linnas, anawanufaisha watu kwa kupitia yeye.
Manufaa gani? Anaitoa mali hile kwa watu wapate faida kwake, wanufaike kwa yeye. Watu wanafaidika kwa kupitia yeye. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yudha'ifu lahu ad'afan kathira, anampa nyingi sadaqa, takthiru alhasanat. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Anapiga mfano ya wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazitoa mali zao katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Mali zao mfano wake kamathali habatin, akapiga mfano kama vile mfano wa punje moja, ambatat sab'a sanabil, punje moja ambayo baada ya kupandwa ikaotesha mashuke saba. Mbegu moja tu, unakwenda kuchukua mbegu ya hindi moja unaipanda, inatoa mashuke saba, saba sanabi. Lakini Mwenyezi Mungu fi kulli sumbulatin, kila shuke moja ambalo limetoka katika mbegu hile moja, nini? Mi'atu habba, limetoa punje 100. Anapiga mfano ya wale watu ambao wanazitoa mali zao kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawatoi kwa jinginelo isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake ni kama vile mfano wa punje moja mtu ambayo anaipanda, punje moja ile ikatoa mashuke saba, kila shuke moja katika hayo saba ikatoa punje 100. 7 mara 100 ni 700. Kwa hiyo Allah anasema hivi, wallahu yudhaif liman yasha, Allah Subhanahu wa Ta'ala umuongezea amtakaye. Mwingine hindi moja likatoa zile mahindi karibia matatu, ngoda tuita ngoda sisi, na kila ngoda moja ya hindi ikatoa karibia punje moja tu, karibia punje 500 mpaka 700. Sasa yakiwa matatu, wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu anamuongezea amtakaye. Wallahu wasi'un alim, Allah Subhanahu wa Ta'ala analikunjua hilo, anampa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala wasi, ni mkunjufu Allah Subhanahu zaidi, tena anajua, ni mjuzi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, toa. Ukitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matukio yake ni haya: dukhul janna, takfiru dhunub, alwiqaya minan nar, mudhaafatu alahsanat. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea. Na miongoni mwa thamarat za mtu kutoa katika fi sabilillah ambazo anazipata kutoa, al-infaqu, kutoa ndugu yangu katika imani ni tuhuratul lilmunfiq. Kule kutoa kuna mtwaharisha yule mwenye kutoa. Kule kutoa unavyotoa, basi wewe ndio unatoharisha wewe Allah. Watazkiyatu liqalbihi, na kuitakasa na kutakasa moyo wake na ubakhili. Hakuna kitu mwanadamu anachopenda kama mali, mali na watoto. Kwa hiyo kule kutoa kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutoharisha wewe, na vile vile kutoharisha moyo wako wa mwenye kutoa. Watanmiyatul mali almal, na kuikuza mali yako. Kule kutoa kuna kutoharisha wewe mwenyewe, Kutoa kuna kutwarisha moyo wako, kutoa kunaikuza mali yako. Kwa hiyo kwamba mtu akitoa si kwamba mali yake inapotea, hapana. Mali yako haipotei, mali yako itakuwa, na we mwenyewe utaondokana na ubakhili wa moyo. Kwa sababu gani? Tazkiyatul qalbi, moyo wako unatakaswa na kule kutoa kwako wewe. Wasalamatu lahu min al-afat, kule kutoa kunaisalimisha ile mali na majanga na matatizo. Yanaweza akaungua maduka yote, lakini moto kesho huko kwa wewe kufika. Moto ulikwenda hivi ukapita sehemu nyingine. Ndivyo ilivyo. Si ufundi wako, ni kule kutoa kwako. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka kinga kwenye mali yako, sio pakaji mganga akuwekee irizi, akuwekee nini, akuandike judigana, akuwekee la. Kutoa ni kinga ya mali. Yakulu Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ile mali yako itoharishwe, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim, chukua kwenye mali zao hao waumini, hao Waislamu, chukua kwenye mali zao sadaqatan, chukua zaka. Zaka hiyo utakayochukua wewe, zaka hiyo tutahiruhum, kule kuchukua kwao zaka, kuitoa zaka wao inawatoharisha hiyo zaka yao, watuzakihim biha, na nyoyo zao vile zinatoharishwa kwa kutolewa hiyo zaka, zinakuwa ni safi na mali zao zinakuwa ni safi kabisa, na nyoyo zao zinakuwa ni safi. Allah subhanahu wa ta'ala anazitoharisha. Ndugu zangu katika imani, katika miongoni mwa adabu vile vile za kutoa, adabu za kutoa, adabu hii ni thamarat, adabu za kutoa. Sasa al-ikhlas lillah, lazima utoe kwa ikhlas, utoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Natoa hiki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio unatoa alafu unaanza masimbulizi ya kutoa kama tunafanya sasa hivi. Unatoa alafu unakwenda kujigamba kwamba nimetoa bwana, niliwasaidia wale bwana, kawapa hiki na hiki na hiki na hiki. Kama sio mimi, msikiti wao ungeanguka ule. Kama sio mimi, madrasa yao isingeweza kufikia hapo bwana. Waulize ni nani aliyesimamia hii kama sio mimi. Usifanye kwa sumua wa riya. Usifanye ili watu wakuone umefanya. Usiwaonyeshe watu katika kufanya. Toa kwa siri. Hatta la ta'lama shimal ma anfaqa al-yamin, kulia kushoto kusijue kile ambacho kimetolewa mkono kulia. Al-ikhlas. Usitoe ikawa kila mmoja anajua kama alifanya hivi. Kama utafanya kwa ikhlas, hata watu wakijua dhahiria hakuwa tatizo, lakini fanya kwa ikhlas. Kuna watu wanatoa, ndugu zangu katika imani, anakuambia sheko, usinitaje, chukua hizi pesa fanya hiki na hiki na hiki, lakini usinitaje. Kachimbe kisima, kamalizeni madrasa yenu, kamalizeni msikiti wenu, wasimamie watoto, kanunue vitabu vya shule, watoto wasome, kawapime uniform watoto, lakini yeye hataki kujulikana. Hiyo ya kwanza, adabu ya kutoa lazima al-ikhlasu lillah, toa kwa ikhlas. Pili, adamul manni wal adha, kusipatikane masimbulizi na maudhi. Kusipatikane masimbulizi na maudhi. Usitoe alafu ukamuudhi mtu, ukamuudhi, usifanye hivyo. Tatu, al-infaqu min al-mali at-tayyib, kutoa mali ambayo ni nzuri, sio unampa mtu shati imeshashanika ndipo unatoa yale mazuri yote umeweka ndani. Hapana.
Toa kile ambacho ni kizuri. Toa kile ambacho mtu naye akivaa aonekane kwamba kweli amepeleka kizuri. Unatoa kitu kimeshaharibika. Wallahi mwezi wa Ramadhani unakuja, tende zimewekwa westowe mpaka zinataka kuharibika ndipo zinatolewa. Hapana, tueni vizuri. Wenyewe walitoa kule vizuri, lakini sisi ambao tunataka kuzitoa si ndio tabu. Toa ambacho ni kizuri, na mali ambayo sio mali ya haramu. Na mali tayyib, mali ambayo ni nzuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kile ambacho ni kizuri. So unakwenda kutoa mali ya haram, mali ya riba, mali ya wizi, mali ambayo umepora. Toa ambacho ni kizuri, kile ambacho hakina shubuha, toa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne na ndio ya mwisho, al-i'tidalu fil infaq. Fanya kati na kati katika kutoa. Usitoe sana ukafanya israfu, wala usibane sana ukawa bakhili. Toa kati na kati, mutawassit baina dhalika qawama, simama katika hapo, sio sana wala sio kujibana sana, ili usaidie na unaisaidia nafsi yako mwenyewe. Haya ndugu yangu katika imani tuliyozungumza, yazingatie, yafanyie kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia, na hii katika thamarat al-infaq utaipata na utakwenda kuyaona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie aweze kuziweka nyoyo zetu laini, ili yale vile ambavyo Allah ametupa basi tuweze kuvitoa katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.